Asante sana mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV kwa kuendelea kutufuatilia kwa kulike, kukomenti na kushare posti zetu, huku pia nikikupa big up sana wewe ambaye tayari umesha subscribe, na kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, naomba nikusisitize basi kusubscribe, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa unatupa sisi nguvu ya kuzidi kufanya mambo mengi makubwa zaidi kwa ajili yako, lakini wewe pia ukibaki na faida ya kupata habari zetu mpya kila pale tunapozitupia. Dar es Salaam Young Africans imekataa ofa ya Wydad wanaowania saini za wachezaji wao Clement Mzize na Stephane Aziz Ki, ambapo Dar es Salaam Young African wamesema kuwa wachezaji wote hao wawili ni muhimu kwa mafanikio ya klabu, hivyo hawawezi kuwaacha kwa sasa. Hata hivyo, nakala ambayo Yanga wameweka wazi wanasema kwamba wako tayari kujadiliana kuhusiana na hilo kuanzia tarehe 1 Julai 2025 iwapo Wydad watakuwa bado wanaohitaji na wachezaji hao. Barua hii ya Yanga kwenda kwa Wydad imetumwa jana Januari 27, 2025 na kutiwa saini na mkurugenzi mtendaji wa klabu hiyo. Mtazamaji wa Mmaka TV, mimi nazidi tu kusisitiza kulike, kukomenti, kushare posti zetu ili kutupa nguvu, lakini pia hakikisha una subscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, kwani kwa kusubscribe unakuwa unatupa sisi nguvu zaidi na zaidi na zaidi ya kuendelea kukupatia mambo mengi matamu na kemkem, lakini pia wewe unabaki na faida ya kupata habari zetu mpya kila pale tunapozitupia. Kumbuka kwamba Mmaka TV ndo habari ya mjini.